Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mwenyekiti, ni kweli kabisa na mimi nikiri, nilipata kufika hapa Iringa kipindi fulani, muda kidogo zaidi ya miezi kadhaa imepita, na katika ziara yangu ya hapa mjini niliona namna ambavyo vijana wa Kitanzania wakazi wa hapa Iringa manispaa wanavyojituma, wanavyojitoa kupambana kujikwamua na umaskini. Lakini nikafurahi zaidi katika ziara hiyo ya kutazama watu wote tu, niligundua pia watu hawa wanamuelewa sana kiongozi wetu mkuu wa nchi, rais wetu na amiri jeshi mkuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na kwamba wanaamini katika siku hizi, hiyo ni falsafa ya hapa kazi tu. Sasa tukasema chama chetu ndio kina serikali, chama chetu cha Mapinduzi. Na unapoona vijana wanajiongeza na kujituma, wana kila sababu ya kuwezeshwa. Kama wana kitu wameamua kufanya, kinawaletea kipato, kinasaidia familia zao. Katika bajaji hizi wengine wameoa, uongo kweli? Katika bajaji hizi watoto wamepatikana humu, uongo kweli?
Kweli.
Bajaji hizi uchumi wa manispaa yetu ya Iringa umeongezeka, uongo kweli?
Kweli.
Kwa tukasema chama kitoe kauli, na mimi kama msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti na wana CCM, kwa niaba yao nikatoa maelekezo kwa serikali hapa Iringa wafanye wanaloweza, iwe mvua iwe jua, watenge pesa. Na sikutaka watenge pesa mpeche mpeche, watenge pesa ya kutosha, wakazinunue bajaji,
Asante.
tena bajaji ambazo ukiziona unasema naam,
Asante.
kisha ziletwe hapa tuwakabidhi vijana hawa. Sasa nafahamu baada ya muda kidogo, rais ya binadamu kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini kwa maana ya kujenga, leo nilipofika nimesikiliza, najua kuna umabia na umbi, umabai na umbi. Haya, viongozi wa umabai, nyosha mkono juu. Aha, safi kabisa. Wanachama nafikiri wengi wa umabai. Umabai, nyosha mkono juu. Umabai, nyosha mkono juu. Aha, asante sana. Haya, viongozi wa umbi, nyosha mkono juu. Aha, wanachama wa umbi, nyosha mkono juu. Aha, wote mmejichanganya hapa. Ya kuwabagua, nyinyi wote ni wapambanaji, mnatafuta riziki, mmeamua kuondoka mtaani mkajishughulisha na kazi ya kuwaletea kipato halali. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu niliweka ahadi, na baada ya kuwa nimeondoka ni muda mrefu, najua pia mmeweka uongozi, lakini haimaanishi umabai bado ipo, umbi bado ipo. Uongo kweli? Leo nimetoa maelekezo mengine ya ziada, si mapya, ya ziada, kwamba halmashauri ya manispaa ya Iringa, serikali ya CCM, hizi bajaji 10 ndani ya miezi miwili kutoka leo watenge tena pesa kokote wakatako jua wao, zipatikane tena bajaji zingine 10. Na namaanisha atakayefanya mzaha tutakula kichwa mjomba mapema sana, na hatuna mzaha. Hizi 10 za leo kwa makundi haya mawili, kwanza nataka mpendane na mheshimiane. Tunaelewana? Katika kutafuta riziki hakuna uadui, tena riziki halali. Umabai, Umbi, wote wamevaa nguo za CCM.
Na kuwa CCM au chama kingine ni haki yako. Sema chama ambacho ndio habari ya mjini ni chama chetu cha Mapinduzi. Sasa nimefanya uamuzi ufuatao, na serikali muuchukue huo kama maelekezo, ili kujenga imani kwamba mko pamoja. Nataka hizi bajaji leo nizigawe kwa makundi yote mawili, na miezi miwili kutoka leo nikuombe sasa mwenyekiti wa mkoa na msaidizi wako mwenyekiti wa wilaya na safu ya uongozi mje kusimamia zoezi la serikali wakikabidhi awamu ya pili kwa makundi yote mawili bajaji zingine 10. Nataka niwaulize ninyi, hapo vipi? Nataka niwasikilize jamani, hapo vipi? Hiyo mbaya nzuri au tutoe kwa mmoja? Tutoe kwa mmoja? Tutoe kwa wawili wote? Ni ishara ya na mshikamano na kuchapa kazi. CCM oye! Sasa mkuu wetu wa wilaya yuko hapa, mwakilishi wa mkurugenzi yuko wapi? Umri wako wewe, unasimama hapa chini. Safi kabisa, wakuone hao. Umri wako unaruhusu hata promotion, naelewa, unaruhusu kuona. Hii kazi ya kwanza umefanya chini ya serikali pale halmashauri nzuri na ni ya kupendeza, imeonyesha utii wa watumishi na viongozi wa serikali kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Hawa kwa ujumla, kamisa na wenzake wanastahili makofi. Kwa hiyo vyombo ndio hivi, si ndivyo? Hawa si ndio, hizi si ndio zile ambazo mlifanya kazi, si ndivyo? Ndio mlifanya kazi. Ziko ngapi? Ziko 10. Sasa mnataka iwe 5-5 au 6-4? Hebu nyinyi zungumzeni wawili hapo. Ni wewe Umabai na mwenzio Umbi, muanze kuzungumza. Mnataka 6-4 au 5-5? Mzungumze wawili hapo. Mzungumze. Mzungumze hapo, mkishamaliza msogee hapa mnipe jibu. Hebu sogeeni hapa. Haya, msogee hapa, msogee hapa. Mmekubaliana? Haya. Mmekubaliana ngapi ngapi? Sauti sauti.
Tumekubaliana 5-5.
Kubaliana ngapi?
5-5.
5-5. Sasa mwakilishi wa mkurugenzi, kiongozi wa serikali yuko hapa, wenye serikali wako hapa. Nenda karekebishe mikataba hii. Umabai 5, Umbi 5, sawa sawa. Alafu miezi miwili kutoka leo na uhesabia huu wa 6 na wa 7 mwishoni, tunakuja mwenyekiti wetu wa chama atakuja kusimamia zoezi kama hili la kutoa awamu ya pili. Serikali hii ya awamu ya 5 ni ya kupanga fursa juu ya fursa. Tunaweka fursa juu ya fursa. Sasa hizi bajaji mmepewa ni mkopo, lakini ni mkopo wa masharti nafuu. Masharti yake yameelezwa kwa sheria ya Bunge. Tunaelewana jamani? La kwanza, najua ninyi mnakopesha watu bajaji Umbi, si ndio? Mnakopesha watu bajaji si kwa sababu mnataka pesa, kwa sababu mnataka kuinua uchumi wa wanachama wenu. Uongo kweli? Na ninyi Umabai mnakopesha watu si kwa sababu mnataka pesa, kwa sababu mnataka kuinua uchumi wa watu wenu. Uongo kweli? Kwa sababu mkiwakopesha wakatengeneza pesa watarejesha kwenu. Kuna si wanatoaga viingilio, ada, viko haviko? Hivyo ndio mlikokuwa mnakula. Ama kama mmekopa kwa watu wengine makabaila, huko ni utaratibu wenu. Bajaji hizi zimetolewa na walipa kodi wa Tanzania wakisimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na maelekezo yake, mjomba, kuna riba au hakuna riba?
Hakuna riba.
Umenisikia maneno hayo? Zile huwa mnakopa wakati mwingine, zile ni za kibeberu, zile zina riba. Hizi hazina riba. Yaani maana yake nini haina riba? Hii moja inauza kiasi gani? 7,200,000. Kwa hiyo kama unakopa hii 7,200,000, utarejesha 7,200,000. Kwa hiyo Umbi, wewe utakachokuwa unashughulika na wale utakao hapa, sio riba. Unanielewa? Ni michango yenu mnayoijua wenyewe. Sijui unanielewa vizuri? Nataka tuelewane vizuri hapa. Hamna kutoa riba, ila tunataka marejesho yaje. Na hizi bajaji nataka niwape habari nyingine ambayo haiko nchi nyingine yoyote ya kusini mwa jangwa la Afrika. Ndugu yangu, grace period miezi mingapi? Yaani grace period ni Kiingereza kwa sababu najua ninyi ni wasomi mmechangamka hapa. Maana yake ni muda ambao utatumia hii bajaji bila kupeleka marejesho. Ndio Magufuli ameelekeza hiyo. Kwa hiyo hii bajaji ukiichukua, sikiliza vizuri, ukiichukua hii bajaji miezi mitatu mpunga kaa nao mwenyewe wote. Hamna marejesho. Nani kama Magufuli? Nataka kuona kwa mikono, maana hatuamini Magufuli. Miezi mitatu kula wewe, ndugu zako na mkeo au mumeo. Tunaelewana? Mjanja. Ndani ya miezi mitatu ambayo hakuna kupeleka marejesho serikalini, ndio unaweza ukaanza kulipa kwa haraka, kupunguza mwendo kasi, kwa sababu benki wataanza kukukaba wiki ya kwanza tu, siku ya nne wanataka marejesho. Wewe una miezi mingapi? Haiko hiyo, haiko, haijapata kuwepo. Unanielewa vizuri? Bajaji hizi mzitumie vizuri, bajaji hizi mzitunze, bajaji hizi zingatie sheria zote za usalama barabarani, kama ambavyo kamisa na mkuu wetu wa wilaya ameelekeza. Zingatieni utii wa sheria bila shuruti. Hapo vipi? Sijawasikia vizuri. Hapo vipi? Magufuli oye! Inatakiwa iende namna hii. Magufuli oye! Hapo Magufuli oye! Ndio, hii ndio faida ya kuwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli anayeongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa bajaji hizi itakuwa bandika bandua. Unanielewa? Itakuwa bandika mpaka mkimbie wenyewe Iringa mjini hapa. Sasa kama ishara ya ufunguzi, bajaji ya kwanza iko wapi? Ndio hii hapa. Haya, basi hakuna maana. Nashukuru sana. Asanteni, Mungu wa mbinguni awabariki. Kuna kadi zile, si ndio? 150 wako hapa. Aha. Sasa ule mchakato wa kisheria, sawa sawa, katibu yuko hapa, shika nani? Ule mchakato wa kisheria. Nataka sasa nyinyi Umabai na Umbi sogea hapa mkabidhiwe document. Alafu baadaye mtafika ofisini kwa ajili ya kuweka mkataba sawa, ili usome Umbi na usome Umabai.
Eh, ndio.
Sawa.
Eh.
Haya, mkataba, yani huo ndio mkataba unaonyesha umiliki. Makofi kwanza kwamba zoezi hili limefanikiwa hatimaye.
Ngoja ni.
Haya, sasa bwana, maelekezo nimeshayatoa. Sasa wanaanza watu wa Umabai. Makofi mengi sana. Mnashika mkono tu, msiwe na wasiwasi kwa sababu corona ilishaondoka. Mtakwenda kunawa mikono baadaye. Makofi mengi tafadhali. Haya, baadaye mtafika ofisini kwa ajili ya kuweka mambo hayo sawa. Tuko pamoja? Nataka niwasikie kwa sauti zenu wenyewe. Ni kweli au sio kweli? Kweli. Kama ni kweli nyosha mkono huko, ni kweli au sio kweli? Piga makofi kwa wajanja hawa. Haya.
Yupo
Kadi za chama.
Rashidi Ando, Fadhili Kingola.
Lipo.
Nafasi hapa ya bajaji itakuwa